Najivunia katika industry licha ya mchango wangu mdogo naoweka kwenye sanaa, lakini wasanii ambao pia nimebahatika kuwatambulisha, kila mmoja anaongeza mchango mkubwa kwenye sanaa, ameleta kitu kwenye sanaa, ameongeza value katika industry. So either yuko na mimi au hayuko na mimi, lakini nikikaa tu mwenyewe najua na bwana, najua mimi standi, yani kama yani shusha vyuma. Sikia raha sasa. Ukiangalia kule utamwona Harmonize, utamwona sio Rayvanny, utamwona Mbosso, utamwona Zuchu. Either yuko ndani au yuko ndani, lakini yani watoto zangu, kwa hiyo najisikia raha na wanafanya vitu ambavyo nchi inapata heshima pale. Utakuta huyu unasikia Rayvanny ameingia Grammy, unasikia huyu ameshinda sio tuzo tatu, unasikia mimi sio nimechukua ina yani, na ukiangalia wale of course na wasanii wengine pia, lakini of course unapoona watoto zako kuna raha sana, unasikia raha. Unaona bana, na sasa hivi tumeenda mbali, sio tu Wasafi, hata wasanii walikuwa nje Wasafi pia tumeongeza ushirikiano nao, kwa sababu tunaamini kwa namna moja nyingine inaongeza thamani katika industry, sio tu kwa sisi binafsi.
Amazing one. Na kwa upande wa serikali, hapa ndani tuna viongozi wa serikali, tuna BASATA, lakini pia tuna wadau tofauti tofauti. Ni vitu gani kama msanii ambaye umefanikiwa unatamani kuona industry yetu inapiga nazo hatua? Kwa mfano, juzi juzi tu hapa ulikuwepo Rwanda, ulienda kuperform kwenye BK Arena na mara yako kama ya pili unaenda kuperform pale, lakini pia umefanya investment kubwa sana. Unatamani kuona industry yetu inafikia wapi? Kwa sababu pia Rwanda wametangaza mwakani wanaweza wakahost Grammy.
Tunashukuru serikali sasa hivi kiukweli inajitoa sana kwetu, na kiupendeleo ni nipongeze sana baraza langu na wizara yake, wizara yetu yote ya sanaa, michezo, lakini kwa upendeleo baraza letu la BASATA kiukweli sasa hivi tunapofanya tunatembea kifua mbele, tunasikia raha. Zamani ukisikia BASATA unaona polisi unawachukia, yaani mtandaoni watu wanawachukia, lakini BASATA kiukweli wamekuwa ni sasa hivi ni familia, wazazi kiukweli. Yaani itokea kitu, of course kanuni na sheria lazima zingatiwe, lakini wanatumia busara sana kwenye kutuongoza kwa sababu wanataka tufanikiwe. Kana kwamba hata wewe mwenyewe ukikosea yani unaona aibu. Kama juzi hapa vijana wangu walifungiwa. Yaani mimi ningeenda BASATA nikamwambia mwenyewe naona hata aibu. Yaani unajua yani zamani ulikuwa ukishafungiwa kama vile shatoka labda kukompeni kusumbuana nao, lakini sasa hivi ukifungiwa unaona kweli tumestahili.
Kwa mazingira yako rafiki sana kwa ajili ya kufanya kazi. Amazing. Usiku wa leo ni usiku adhimu sana, Swahili Night. Na hii theme imeitika hapa ndani, watu wameipokea vizuri kabisa. Huyu msanii ambaye amekuwa akisubiriwa, kila mtu amekuwa akijiuliza ni nani? Unaweza ukaanza labda kutuibia sifa kidogo za huyu msanii kwa dakika hizi chache zilizobakia wakati tunaenda kumfahamu. Because watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni nani?
Alright. So muda umefika wa kumtambulisha, watu wamjue ni msanii gani, lakini msanii ambaye kama Wasafi unavyotujua hatuwezi kuwaangusha tukaleta mtu ambaye akaenda kulitia aibu taifa. Ana uwezo, anajua kuandika, anajua kuimba, anajua kubadilika, ana muonekano wa kistar, ana star presence inaitwa ile.
Star Look.
Yaani anaweza kuwa mwakilishi wetu na akatupa sifa kama wanamtaa. Kama utaniruhusu, naomba nimtambulishe. Swahili yani kitu sio eti cha kilokoloko hivi. Wote leo humu ndani wengi tumevaa Kiswahili, lakini nimevaa Kinyamwezi. Look at me.
Yeah.
Kwa hiyo watu wamepokea kwa ukubwa na watu kuona wamevaa Kiswahili katika kuonyesha ule mziki wa Tanzania na kutazama na dunia, katika kuonyesha dunia kwamba yani Swahili yani kitu kikubwa sana. So nawashukuru na tuliwaalika watu kwa muda mfupi, lakini watu wameipokea vizuri.
Okay. Imepita almost miaka 3 toka msanii wa mwisho kutambulishwa kwenye record label ya WCB ambaye alikuwa ni Zuchu, na this time tunaenda kumtambua msanii mwingine tena ambaye anaenda kutambulishwa usiku wa leo. Kwa nini imeweza kuchukua almost miaka 3 mpaka kuja kupata msanii mwingine na kumtambulisha kwenye record label ya WCB?
Kwanza kumpata msanii mwenyewe, jambo la kwanza. La pili, baada ya kumpata, kila msanii ukikutana naye hawi kwa 100% amekamilika. Na kwa msanii unamwona na kitu fulani, unajua Ukimfundisha hiki na hiki, labda ukidirect hivi na hivi, ukimpa sehemu hii atakuwa anauza. So lazima ukae naye kidogo, na pia tunataka kumtambulisha msanii wa kike, lazima wanawake wapate upendeleo kidogo, wakae muda mrefu kwanza na wamae, alafu ndo labda mwingine kuja mbele yake.
Okay, sawa. So msanii mwingine ambaye tumeenda kumtambua leo kwenye lebo ya WCB, tuliona aliyepita, tuliambiwa amekaa almost miaka 4 bench mpaka kuja kutambulishwa. Unaweza ukatuibia siri ukatuambia huyu ambaye anaenda kutambulishwa leo amekaa bench kwa muda gani?
Miezi kadhaa.
Miezi.
Kama nafika mwaka sidhani, miezi 9.
Kwa nini huyu amechukua muda mfupi tofauti na wasanii wengine ambao wamekuwa wanatambulishwa?
Kwanza alikuja wakati mzuri, niseme wakati ambao lebo ina shauku ya kumtambulisha mtu, lakini pia na hicho kikarahisisha na yeye kuwa naye mara kwa mara, na pia alikuwa mwepesi pindi labda mimi management au wasanii wenzake wakimshauri, wasanii kushauriana kama bwana, nafikiri sababu ukifika pale unakuta wasanii tofauti tofauti, kila mtu anakupa mbinu mbalimbali, bwana, katika hichi unafanya hivi, katika hichi unafanya hivi, ukifika hapa fanya hivi. Alikuwa mjanja kudaka zile mbinu na yeye haraka haraka, na naye kwa yeye naye amekaa kama bwana, hapa tunaua, kwa hiyo akarahisisha.
Amazing.
Okay.
Haimaanishi waliokaa muda mrefu wa kurahisisha, walikuwa nao wana wepesi, lakini sasa unajua na management muda huu inaenda iko tayari, akataka kumtoa tangia mwezi wa 7 nafikiri.
Yeah. Amazing.
Nadhani mwaka huu Babu Tale kupitia page yake ya Instagram aliwadokeza wananchi kwamba mwaka huu wanaweza wakatambulishwa wasanii wawili kwenye lebo ya WCB. Huu ni mwezi wa 11, anaenda kutambulishwa msanii wa kwanza. Probably kuna msanii mwingine before mwaka hujaisha anaweza akatambulishwa.
Hamna mwingine huyu, alafu mwingine mwakani tunamtambulisha.
Okay, nice.
So mwaka huu na mwaka unaofuata, ni vitu gani ambavyo uliangalia kwa msanii huyu ambaye ndo leo hii tunaenda kumshuhudia hapa?
Mwaka huu na mwaka unaofuata.
Vitu gani ambavyo mliviangalia kama management kwa haraka haraka mkaona huyu sasa ndo msanii wetu tutamtambulisha?
Wa kwanza, ana talent kiasi gani, anaweza kubadilika badilika, anaweza kuandika. Wasafi hatutaki msanii wa kuandikiwa, kila msanii Wasafi anaandika mwenyewe. Sisi kama ndugu zake penye kuona pa kumchangia tutamchangia tu, lakini jukumu la kuandika la kwako mwenyewe. Penye kuona anaweza kukusaidia sawa, kama ni producer anaweza kukusaidia.
So uandishi fake.
Na it's not a must. Sio ufike Wasafi utegemee eti Zuchu akuandikie, Mbosso akuandikie nani. Sasa yeye ana uwezo huo, ana discipline pia, japokuwa ni ngumu sana kumjaji mtu discipline yake sasa hivi mpaka atakapokuwa na hit na kushika hela.
Swali langu lilikuwa linakuja hapo, haikuvunji moyo, haikukatisha tamaa pengine kuona kwamba sitaki kusaini msanii mwingine kwa sababu wasanii wengine unaweza ukawasaini hadi wengine wanaogopa, wengine wanakuwa wanaongea vitu vya tofauti. Haikukatishi moyo?
Mimi nafikiri nafanya kwa sababu I'm passionate about it, napenda kufanya, na sifanyi kwa sababu nataka mtu sijui aninyenyekee au sifanyi kwa sababu nataka mahela. Record label ukitaka kuifanya kwa kuwinda hela ni ngumu sana kufanikiwa. Ndio maana wengi wanaanzisha pengine zinakuwa hazifiki, hazijulikani, kwa sababu uwekezaji wake ni mkubwa sana na mlungulo unakuja baadaye taratibu, na milungula ikishaanza kuja kuwa mikubwa, wengi wakiona pale wanapagawa na bwana, si nilikuona tu. So wachache ambao wanaweza kaingia hela nyingi na labda anatembea labda na familia hii wote kapata. So mimi nachukulia ni kawaida tu, na uzuri mtu awepo Wasafi asiwepo Wasafi, lakini still atakuwa